Africans Andrew Mtine akiwa anatoka hapa makao makuu ya TFF pamoja na Simon Patrick, mwanasheria wa klabu ya Young Africans, wakiwa nao wanatoka hapa mara baada ya kuingia ndani wakiwa na Feisal Salum FEI TOTO kusikiliza sakata hilo. Mwenye kamera iko mbali.
Kuna asilimia kubwa ya Young Africans kushinda hii kesi kwa sababu Feisal ameomba kuvunja mkataba.
Asilimia mimi siwezi nikaijua, lakini ninachoambia ni kwamba kesi haiwezi kusikilizwa mpaka mapingamizi yaliyowekwa na Yanga yasikilizwe. Kwa hiyo tumepangiwa tarehe nyingine ya kusikiliza mapingamizi.
Mapingamizi hayo ni yapi?
Hatuwezi kuyatoa in public, haturuhusiwi. Unanitafutia shida tu dada.
Lakini Feisal yuko sawa kuomba kuvunja mkataba na klabu ya Young Africans kama alivyosema mwenyewe.
Lakini mliona tangazo la Yanga kwamba hivi vitu vyote ambavyo anaviomba hapa tayari Yanga ishavitoa kwenye tangazo. Akitaka kuvunja hata leo aje klabuni, akitaka kuondoka aje, hadi leo anakaribishwa. Nadhani tangazo letu lilikuwa very clear.
Lakini alileta barua hapa TFF tarehe 6 ya mwezi wa 3 kuomba kuvunja mkataba. Nyinyi mmeipokeaje barua yake?
Na sisi hatujaipokea, ndio maana tuko hapa. Lakini kwa hiyo vitu anavyoviomba hapa tayari sisi tushavitoa kwenye press statement yetu. Ni kwamba anayemhitaji Feisal aje klabuni. Akitaka kuondoka Feisal aje klabuni, utaratibu anaujua afate, basi tupeane mkono wa kwaheri. Otherwise sina la kusema zaidi ya hilo, nawashukuru sana. Asanteni sana.
Kwa mwelekeo unaona likitokea hilo ambalo nyinyi mmeliandika kwenye vile ambavyo mlikuwa mnavihitaji,
Asante.
Sijaelewa swali lako.
yani kwenye mwelekeo wa kesi namna ambavyo.
Hamna mwelekeo, kesi haijasikilizwa, imepangwa kusikilizwa siku nyingine. Sawa ndugu yangu. Haya.